Ya kwa mbele kabisa unaona kuna bahari, ile ni bahari ya Hindi. Kwa niko juu kabisa huko eneo la Wazo, inatokea Tegeta. Kwa niko maeneo haya ya Wazo, na kule mbele kabisa ni bahari. Kwa bado tunaendelea na mazoezi yetu ya kukimbia, mazoezi yetu ya kutembea. Kwa kuna vitu vingi utajifunza hapa. Niko Wazo, Wazo, na nyuma yangu pia kule kuna bahari ya Hindi kama unavyoiona kule ni bahari ya Hindi ile. Kwa kuna vitu vingi utajifunza kupitia TV yako ya RUMAFRICA. Kwa endelea kufuatilia RUMAFRICA, kuna vitu vingi utajifunza kupitia mazoezi yetu haya ya kutembea. Tunafanya mazoezi ya kutembea. Ya, tupo bado Wazo, Wazo Kisanga. Hapa ni Wazo Kisanga kama unavyoona kule kunaitwa Wazo Kisanga. Kwa hiyo bado tunaendelea na mazoezi ya kukimbia. Tuko Wazo Kisanga. Huku ni Wazo Kisanga, bado tuko na mazoezi ya kukimbia. Na tuko karibu na kiwanda cha Wazo ambako kiko upande huu. Hapo bado tunaendelea kufanya mazoezi yetu ya kukimbia ili kuimarisha mwili yetu. Endelea kufuatilia RUMAFRICA, kujifunza vingi kupitia TV. Yes, niko Wazo hapa, maeneo ya Wazo panaitwa Kisanga. Kwa hiyo tuko katika eneo hili kama unavyoona mbele kule kuna kiwanda cha saruji ambacho kinaitwa Wazo Hili. Kwa hiyo tuko mahali hapa, na kitu ambacho tunataka kujulisha ni kwamba kila siku nakumbusha kwamba mazoezi ni muhimu. Unapofanya mazoezi unajifunza vitu mbalimbali, na hivyo vitu vinaweza kukusaidia katika maisha yako. Lakini tip yangu ya kutaka kuondoka nayo ni kwamba katika maisha usiogope kufanya kitu ambacho unaona watu wengine kitawawasha masikio. Kuna watu wengine wana mawazo makubwa ya kufanya, lakini wanashindwa kufanya kwa sababu wanaogopa kwamba watu wengine nikifanya kitu watanielewaje. Fanya kile kitu ambacho unaona katika ndani ya moyo wako kinakusukuma kufanya. Fanya kitu ambacho unaona ndani ya moyo wako unasukumwa kufanya. Unapofanya hivyo itakusaidia kabisa. Fanya kitu ambacho unaona moyo wako unakusukuma kufanya. Kila mtu katika maisha ana njia yake ya kujitafutia riziki yao. Hebu nianze kuambia, labda ujitambulishe, unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Kulwa Petro Stefano.
Ehe.
Ya, natokea mkoa wa Kigoma.
Okay.
Nimekuja huku kutafuta maisha. Hivi napambana. Sasa Mungu anajalia. Ndio watu wa Kigoma waweze kuniona kama napambana kweli.
Ni kweli.
Wasije kuniona tu kwamba wanaona mtandaoni kama nimekaa.
Yeah.
Wanaona kweli na hasa kimaisha ya.
Kuna haso. Maana yake anaweza kafikiri labda umeenda mjini kufanya starehe.
Aha.
Umeenda kufanya starehe na sio kutafuta maisha.
Yes.
Changamoto gani ambazo unazipata wewe binafsi katika biashara yako?
Changamoto zinakuwepo. Changamoto ni kupata kazi kama hizi, kupointi kazi ambazo wateja wanazielewa mtaani, ndio changamoto hizo nizo nazo.
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Usifanye kitu kwa kuwahofia watu wengine wanafanyaje. Maamuzi yako ndio yatakao kusababisha ufike sehemu nyingine, na usione haya kufanya jambo ambalo nafikiri kwako linaweza kukusaidia katika maisha. Kuna watu wengine wanakuwa na ile aibu kwamba nikifanya kitu fulani watu wengine watanielewaje, nikifanya jambo fulani watu wengine watanielewaje.
Kwa jina naitwa Sarusi Samuel Mbiliti, natokea mkoa wa Kigoma.
Kwa Kigoma.
Kigoma.
Okay, sawa sana. Kwa yote ni kwamba umekuja kutafuta.
Tumekuja kutafuta.
Mimi kitaka kuuliza kwa nini Kigoma huwezi ukatafuta maisha ukaja huku mjini?
Kigoma inawezekana, ila saa kwa Kigoma kule ni changamoto kidogo, kwa sababu kama hizi kazi tunazozifanya inatakiwa unaangalia ile sehemu ambayo kuna mwingiliano wa watu wengi, kwa mfano kama huku Dar.
Yeah. Biashara yako wewe ulianza lini?
Biashara yangu hii na kama mwaka hivi.
Mwaka. Na kunaona kuna mafanikio au bado ndo una hustle?
Mafanikio kwa upande wangu mimi binafsi yapo.
Hapo. Na ufanya kile kitu ambacho unaona kwako ni cha muhimu na kinaweza kukusaidia katika maisha. Niko eneo la na kiwanda kile pale. Yule mwenye kiwanda naye namwangalia, naye aliamua kufanya kwamba ninahitaji kuwa na kiwanda kikubwa kama kile, akaamua kufanya. Kwa hiyo katika maisha usiogope kufanya jambo ambalo unaona kabisa linaweza kukusaidia katika maisha yako. Na changamoto ambazo unazipata ni nini?
Changamoto zipo endapo utaenda kupointi viatu, ukipointi vibaya, ukiingia mtaani Na mtaani patakuwa pabaya. Ila endapo utachagua kazi nzuri ukiingiza mtaani, hela utapata.
Okay. Na brother hapa anaona wewe ni watu wetu wale wa Masaini au sio Masaini? Okay. Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia RUMAFRICA. Bado tuko kwenye matembezi ya maeneo haya Tegeta, maeneo mbalimbali. Nataka ujifunze, uone watu wanavyoishi, watu wanavyofanya maendeleo, na pia changamoto ambazo watu wanazipata kupitia mambo mbalimbali.
Naitwa Edward, nani Edward. Edward.
Edward.
Nimetokea Monduli, Arusha.
Okay. Changamoto gani unazipata katika biashara yako hii?
Changamoto kama hii tunapataga sana, unaweza kumkuta customer unamuuzia na kwambia mimi hapa sihitaji kwa vile si chakula. Ingekuwa ni chakula mimi ningenunua. Changamoto nyingi tunapataga sana.
Kwa unakumbuka sasa hivi uende Umasaini ukalete ng'ombe kwa sababu ng'ombe ndio chakula chenyewe. Watu wanapata nyama.
Siwezi kwenda kuleta ng'ombe nyumbani eti niuze nije nisisote huku. Lazima nisote hivi nijue ile ng'ombe ambayo nimeenda kununua siwezi kuuza nije Bongo kunini kula raha.
Okay. Changamoto inaweza ikawa changamoto ya barabara, changamoto ya maji, changamoto ya afya, vituo vya afya. Kwa kuna vitu vingi ambavyo nataka ujifunze kupitia RUMAFRICA. Leo hii nachokuonyesha ni kuonyesha tu mazingira ya huku Tegeta. Huku Tegeta ujue kwamba kwa watu ambao hawajawahi kufika Tegeta ni sehemu moja ambayo imejengeka na watu wanaendelea kujenga, kama unavyoona kuna majengo mazuri. Kwa hiyo ondoa hofu katika kila jambo unalolifanya. Amua fanya kile kitu ambacho unaona wewe kinaweza kukusaidia katika maisha yako. Na mimi najua watu wa Monduli mara nyingi wanafuga sana. Imekuwaje wewe ukaingia kwenye hii biashara?
Nimeingia hii biashara kwa vile ile mfugo yangu sitaki iishe. Nataka niongeze vingine. Na nakuja huku kusota hivi pesa kidogo ambayo napata kwenye kazi ya usiku. Ndio naboresha boresha kwenye biashara yangu hii ya mchana. Siku ni naweza kwenda kama miezi 6 nimesota huku, naweza kwenda kuna milioni 1 naenda kuongeza ndama 2 ama 5.
Okay. Watu wengi wamekuwa na hofu ya kuanzisha vitu, watu wengi wamekuwa na hofu ya kufanya vitu vikubwa. Kwa kwamba huku kunakuja kuongeza kipato. Na Masai wengi wanafanya hii biashara, sijawahi kuona wachache, lakini wanafanya kama hiyo, wanabeba viatu. Mara nyingi nyinyi ni hizi shanga shanga, mikanda, pochi. Kwa nini Masai wengi wanapenda kufanya hii biashara wanapokuja hapa mjini?
Wanapenda kufanya hii biashara kwa vile ni biashara ambayo ni sisi wenyewe ndio tunatengeneza hii, ni ile ngozi ya ng'ombe. Ndio tunakangua ile nyao ile nini?
Okay. Yeah.
Tunasemaga zile nywele za ng'ombe, tunapakaga ile rangi black, ndio tunakuja kuuza.
Kubwa. Lakini nataka nikwambie kupitia hicho unachokifanya unaweza ukafanya kitu kikubwa na ikakusaidia sana katika maisha yako. Kwa amua kufanya vitu ambavyo unafikiri watu wengine hawawezi kuvifanya, na pia fanya vitu ambavyo ni vitu unique kwa watu wengine. Leo hii ukikutana na Rais Samia, kwa nini ni biashara mnafanya za umachinga eh?
Ndio.
Machinga.
Nini mngemwambia nyinyi kwa biashara zenu? Nini akifanya?
Yani kiufupi ningepata fursa kama hiyo, ningemwambia tu tuwezeshe mama wajasiriamali kama si wadogo wadogo, tuweze kupata mikopo ya kutuinua.
Okay.
Ili na sisi tujikomboe kimaisha, kiuchumi. Ndio.
Na brother hapa labda ungekutana na Dr. Samia, rais wa nchi ya Tanzania, nini ungemwambia au nini akifanye katika biashara zenu hizi mnazifanya? Nini akifanye?
Yaani kwa upande wangu mimi ningemwambia kama alivyoongea jamaa yangu hapa. Yaani hilo ndo wazo nililokuwa nayo mimi.
Okay. Bado tunaendelea kufanya mazoezi yetu ya kutembea na tuko bado maeneo ya Tegeta. Nataka ujifunze na uone maisha ya watu wanaoishi huku Tegeta. Nini ambacho wewe ungeshauri, nini ambacho wewe ungetaka watu wajue kuhusiana na hizi biashara zenu?
Kama kuna vijana ambao wananiona na wananisikiliza, nachoweza kuambia vijana tupambane, tusikaekae mitaani tu, kazi zipo za kufanya. Hata kama una mtaji mdogo, unaweza ukaingia mtaani ukafanya kazi. Kwa upande wa Facebook, WhatsApp, namba yangu ni 07 88 70 46 21. Na maana ukishaandika hivyo jina litakuja Salus Samuel Mbiliti.
Okay. Na brother hapo kwa mawasiliano?
Hiyo ndo namba.
Mawasiliano yangu ni 07 67 45 37 22.
Na hii ni namba ndo ambayo uko WhatsApp.
Na hiyo jina ndio iko WhatsApp, Facebook ya kwa majina naitwa Kulwa Petro Stefano.
Yeah. Okay. Brother, hapa tukimalizia.
Kwenye simu sina bado.
Oh my. Kwa hiyo biashara zako mtu akiitaka unafanyaje?
Naweza kumshauri tu akija huku Bongo asicheze na warembo kwa vile hapa Bongo yani warembo anasingua sana.
Hebu angalia kule kwanza watu wakuelewe kabisa.
Nasemaje? Kwa vijana kama rika yangu, nashauri tu asije akacheza hapa Bongo kwa vile unaweza kurudi nyumbani umefulia vibaya sana. Yaani akasane na mtaji hii hata kama ni kidogo, akasane na ile apate ile kidogo chochote aende nyumbani akumbuka wazazi.
Ushauri mzuri sana. Mimi bwana niwatakie mafanikio mema katika biashara zenu, na imekuwa bahati tumekutana. Huwezi jua ndugu unaweza kaanzia hapa, hatuwezi jua. Mungu ana mambo mengi, kutukutanisha sio bure.
Ya.
Sawa.
Unaona? Kwa Mungu awabariki sana na nitawatumia clip yenu kwenye WhatsApp.
Ishara.
Wala haina shida.
Asante sana.
Tutaonana siku nyingine.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Yes, huu ndio uzuri wa Tegeta. Bado tunapiga mazoezi ya kutembea. Tumetokea Kibo na tunaendelea huko tunakwenda. Kwa hiyo endelea kufurahia RUMAFRICA, utajifunza vitu vingi sana sana sana. Huu ndio uzuri wa Tegeta huku Wazo. Ya, hii yote ni Wazo, huku ni Wazo. Kwa angalia uzuri wa kutembea, unajifunza vitu vingi, unaona vitu vingi. Na mimi huku najifunza vitu vingi sana. Najua fulani la kuzama. Kwa huku ni Wazo. Angalia uoto wa asili huu, angalia miti. Ni eneo moja zuri sana, imependeza. Kwa hiyo hii ni faida ya kufanya mazoezi ya kutembea. Usipende kufanya mazoezi ya kukaa tu ofisini, kwa sababu kuna vitu vingine huwezi ukajifunza. Kwa pale unapopata nafasi ya kazini kwako, huna kazi au weekendi, jaribu kutoka nyumbani kwako, anza mazoezi ya kutembea, panga kwamba leo naanzia wapi naishia wapi. Kwa hiyo ndio uzuri wa mazoezi ya kutembea. Na mimi najivunia kwa sababu kuna vitu vingi najifunza kupitia mazoezi ya kutembea. Huku ni maeneo ya Wazo. Wazo kwa Mvumi. Wanasema huku ni Wazo kwa Mvumi. Wazo kwa Mvumi. Ona uoto wa asili ni mzuri. Watu wanaendelea kufanya biashara zao. Kwa endelea kufuatilia RUMAFRICA, itakusaidia sana sana kujifunza vitu vingi sana kupitia RUMAFRICA for All Nations. Mungu akubariki sana na tunajivunia. Angalia uoto wa asili ulivyo mzuri. Hii ni Wazo. Hii ni eneo ambalo Mungu amelibariki. Jifunze kama nilivyokuambia, jifunze kutembea. Pia unaweza ukakutana na watu mbalimbali ambao hujawahi kukutana nao na mkaweza kubadilishana mawazo kuliko kufanya mazoezi ya kukaa tu nyumbani. Huwezi ukajifunza vitu vingine zaidi ya hapo unapoishi nyumbani kwako. Hapo ni kila siku naishi. Kwa hiyo endelea kufuatilia RUMAFRICA, bado tuko kwenye zoezi la kufanya, tuko kwenye harakati za kufanya mazoezi. Wow, maisha ni popote, tafuta kila unachotaka katika maisha unaweza kufanikiwa.